Wana Manyara, tupunge mkono CCM. Mheshimiwa mgombea wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa nafasi hii mshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa baraka zake mbalimbali. La pili ni shukuru chama changu kuniteua kuwa mgombea wa jimbo la Mbulu mji kupitia chama chetu. Mheshimiwa mgombea, awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kuwasilisha salamu za wanambulu mji pamoja na wana Manyara kwa ujumla. Tunakupenda, tunakukaribisha Manyara. Mheshimiwa mgombea wetu, nichukue nafasi hii pia kueleza mafanikio ya serikali. Mheshimiwa mgombea, kwanza tunakushukuru sana wanambulu mji kwa miradi mingi ya maendeleo iliyofanyika. Sekta ya kilimo umetuheshimisha sana. Kulikuwa na bwawa lililoshindikana miaka 40, bwawa la umwagiliaji kule Tlawi katika jimbo la Mbulu mjini. Mgombea, serikali ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza mradi huu, sasa umekamilika. Wanambulu mji kupitia bwawa hilo wanamwagilia vitunguu, wanalima vitunguu. Tunakukaribisha sana uje ufungue bwawa hilo. Mwenyezi Mungu akujalie. Mheshimiwa mgombea wetu, nichukue nafasi hii pia kukushukuru sana sekta ya elimu. Umetuheshimisha kila kata kuwa na sekondari. Umetuheshimisha tumekuwa na shule za kidato 6 hadi 10, hatua ambayo haijategemewa. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Wana sisi naahidi kuwa pamoja nawe kutoka Mbulu mjini na viunga vyote. Kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Umetujengea mabweni zaidi ya 26, kazi iliyotukuka. Mama, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgombea wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, nchi imepaa. Mimi mbunge awamu ya tatu sasa nakwenda. Tanzania imepaa kimaendeleo kupitia kamati ya TAMISEMI. Nimekwenda kila mkoa hadi Kizimkazi. Mama, kazi imefanyika, umetuheshimisha, chama imeheshimika kwa Watanzania. Mwenyezi Mungu akubariki. Kazi hii iliyotukuka imefanyika Mbulu mjini, minara imetapakaa, umeme umeenda kila kijiji, tunakwenda kwenye vitongoji, vimechimbwa, vituo vya afya vimejengwa, lakini kazi hiyo na ya Chama cha Mapinduzi imetokana na imani kubwa uliotupa sisi, na hadi uchaguzi na kampeni zimekuwa rahisi. Mungu Mwenyezi wa mbinguni akujalie miaka 5 tena. Lakini pia tunakushukuru kazi kubwa 2015 ulipokuja kuninadi mimi Zakaria Paulo Isai, mbunge wa jimbo la Mbulu mjini, tulipita mlima Magara, ilikuwa barabara ngumu sana. Tulipofika mto Magara uliniuliza, hii ndio barabara yako? Nikakwambia ndiyo mama. Ukasema baada ya uchaguzi uje tujenge hii daraja na huu mlima tuweke zege. Kazi hiyo imefanyika, daraja limejengwa, bwawa hilo na daraja limejengwa na zege kilomita 4 tayari, na Mheshimiwa Makamu wa Rais amekuja kufungua ile daraja. Kwa kweli wana Mbulu wanakuomba barabara ya Mbulu, barabara ya Mbulu wa Mjerumani Magara Mbulu utupatie kwa lami mama, ili tufunguliwe sisi tulio Mbulu mji, mji mkongwe toka zamani. Barabara hiyo ikifunguliwa tunapata urahisi wa kwenda mkoani Babati, tunapata urahisi wa kwenda mikoa ya kanda ya mashariki, lakini pia unatuunganisha na Watanzania. Barabara hiyo kijiografia haipo popote Tanzania, na kwa kuwa makamu wako wa rais aliahidi kujengwa barabara hiyo kwa kiwango cha lami, Mheshimiwa mgombea, tunakuomba sana, Mwenyezi Mungu akutie nguvu, moyo wako uguswe, barabara hiyo ijengwe, usanifu uko tayari, kilomita 45 tu mama, tunakuomba sana. Lakini jambo jingine, Mbulu mjini tuko juu, au wilaya Mbulu tuko juu ya bonde la Ufa, tuko kwenye nusu duara. Ili utufungue maombi yao kubwa, tunakushukuru kwa kazi kubwa iliyofanywa ya barabara hiyo ya kutoka Karatu Mbulu hadi Haydom hadi Singida kilomita 190. Mama tunakuomba, mgombea tunakuomba, barabara hiyo kilomita 190 sehemu chache imeanza, makandarasi waongezewe nguvu, lakini ijengwe kwa kiwango cha lami, kwa kuwa mbunge wa Karatu jana alikuomba na mimi baba lao ninakuomba leo. Basi itoshe tu kusema inagusa mioyo ya majimbo yote manne, jimbo la Karatu, jimbo la Mbulu mji, jimbo la Mbulu vijijini hadi jimbo la Singida.
Barabara hiyo ni muhimu kwa sababu tuko juu ya bonde la Ufa, na mimi naamini kazi nzuri imefanywa na serikali. Kuna makandarasi wawili wako site lakini hawana uwezo mkubwa. Hata hivyo, utufungulie kwa lami tuunganishwe na Watanzania. Nyingine mama, tunakuomba tena mradi wa TACTIC kutoka Mbulu mjini, hatuna stendi, hatuna dampo, hatuna machinjio. Mradi huu umefika hatua nzuri. Mimi nikiwa mbunge nimeona sasa wako kwenye hatua ya manunuzi. Ninakuomba sana mama, utupatie huo mradi utakaotufanya sisi wanambulu pia tuepukane na balaa. Wamama wamegongwa na magari walioko sokoni, stendi ya Mbulu na soko iko mahali moja, na wananiambia wewe mbunge wa awamu ya 7 nawe umeshindwa, mbona wewe mchapakazi? Ninakuomba mama uwaridhishe wanambulu walau hiyo mradi wa TACTIC kutekelezwe kwa haraka. Lakini pia ninakushukuru sana, naomba kura za Daktari Samia Suluhu Hassan, mikono juu, mikono juu, mikono juu. CCM oye! Ninaomba kura za wabunge wote wa CCM, mimi na wenzangu tunaomba kura zenu za imani tarehe 29, kura zote kwa wabunge wa CCM, mikono juu, mikono juu. Ninaomba kura za madiwani wa CCM. Chama hiki, chama cha historia, mtuheshimishe kwa Daktari Samia Suluhu Hassan Oktoba 29, tunaomba tiki zenu. Kwa wabunge wa CCM Oktoba 29, ninaomba tiki zenu. Kwa madiwani wa CCM Oktoba 29, tunaomba tiki zenu. Mwenyezi Mungu awabariki, mpate kuridhiwa, mrudi salama makwenu. Asanteni sana, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu kwa kuja kwenu. Mungu awabariki sana.
Wana Manyara oye! Dr. Samia oye! Oktoba 29. Naomba nimwalike ndugu Emmanuel Nuas, mgombea ubunge.